Damu, unaambiwa damu imepungua, au wakati mwingine unaambiwa sukari ni 12, mara sukari ni 16. Kumbe kiuhalisia sio sukari halisi kama unavyodhani wewe, kumbe ni muqayyadatun biawamiri saili, kumbe uchawi unakudhuru kama ambavyo yeye ametaka ukudhuru. Ndipo utajikuta katika madhara mazito kama haya na maradhi mengi kama vile kifua kubana, maradhi ya figo, vijiwe katika kibofu cha mkojo, vijiwe katika nyonga, ini, macho, kichwa na maradhi mengi yanayofikirika kibiolojia. Mchawi ana uwezo wa kutaka uchawi huo ulete madhara kwa sampuli kama hizo. Hivyo nipende kwa uchache sana nitaje aina 9 za uchawi zilizokuwa hatari na zinazoathiri mno katika maisha yetu wanadamu. Nitazitaja kwa uchache kwa mujibu wa mwanachuoni Sahibul Kitabi Albadili Alislami. Mwanachuoni huyu anasema aina ya kwanza ya uchawi ulioathiri sana katika maisha na afya ya mwanadamu ni asihiru tafriq, ni uchawi unaoweza kuwatenganisha watu, watu wakagombana, wakashambuliana, ama mtu huenda aliposwa lakini ghafla akaingia katika magomvi na kufikia utengano kutokana na uchawi kama huu wa asihiru tafriq. Ama ukakuta imamu na imamu mwenzie hawapatani, kumbe washachezewa, wamefanyiwa asihiru tafriq. Yani nimtolee mfano Maalim Saidi hapa akawa na magomvi na Maalim Khamisi, kwa maana kumbe wameingia katika uchawi hatari wa asihiru atafriq. Huu ni uchawi leo upo katika maisha yetu. Wanandoa unakuta wanapokuwa mbali, mume yupo katika harakati zake, mke yuko nyumbani. Mke anakuwa na hamu ya kuonana na mume wake, lakini anaporudi mumewe anakuta kama wingu jeusi limemkalia usoni. Anaona tena huyu mtu ametoka wapi? Ili jitu na bichwa lake liko wapi? Linafanya nini? Kumbe mtu huyu amefanyiwa uchawi wa asihru atafriq. Hii ni aina ya kwanza ya uchawi hatari unaonasibu katika maisha yetu. Aina ya pili ni arabtu anwa'u rabti. Huu ni aina ya uchawi unaomfunga mtu, yaani mtu anafungwa na kuharibiwa mipango yake yote, nao ni hatari mno uchawi huu. Leo mambo yetu yamekuwa yakiharibika, tuna mashaka, dhiki imetutawala katika maisha yetu, kumbe tunasilibiana katika mitaa yetu, tena sisi kwa sisi. Mtu wa chini anataka amdidimize zaidi wa chini mwenzie. Hii ni hatari ambayo ipo katika maisha yetu, na uchawi huu umekuwa